For the public consumption. Gentleman is here.
Huenda lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Britney Spears, mwimbaji wa muda kuachiwa huru, kuzisimamia mali zake na kuzitapanya anavyofanya kwa sasa. Mwimbaji huyo mali zake zilikuwa chini ya uangalizi wa kisheria tangu mwaka 2008, ambapo judge aitwa Rebecca Goetz kuamuru baba mzazi wa msanii huyo kuzisimamia na kuziendesha mali za msanii huyo kwa msaada wa mwanasheria wake, na hili lilifuatia kutokana na matatizo ya kiafya ya akili ambayo yalikuwa kimzonga Britney Spears. Mwaka 2021 mali zake ziliachiwa na yeye kuwa mmiliki baada ya uthibitisho kuwa utimamu wake wa akili kwa sasa upo sawa na mambo yamekuwa ni tofauti, na hii ni baada ya kuelezwa kuwa amekuwa akizitapanya mali zake kwa kuzitumia vibaya, na according to TMZ ni kuwa watu wa karibu wa mwimbaji huyo wamedai ya kwamba yupo karibuni kufilisika. Imeelezwa kuwa kipindi ambacho amerejeshwa mali zake alikuwa na kiasi cha pesa dola milioni 60 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 155 kwenye akaunti yake ya benki, lakini kwa sasa hali inaweza kuwa mbaya kutokana na kuwa fedha hizo zimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na ni kutokana na matumizi mabaya alionayo. Amekuwa akisafiri kwenda Ufaransa na kutumia fedha nyingi kwa kutumia kwenye ndege binafsi, ni private jet, hoteli, wafanyakazi na mengineo, huku safari hizo akizifanya mara moja ama mara mbili kwa mwezi. Na imeelezwa kuwa kuna muda ambao wanasafiri kwenda Hawaii kila mwezi na wanaenda huko yeye mwenyewe akitumia ndege binafsi, na katika safari hizo kupitia private jet amekuwa akitumia takriban dola 550,000 sawa na milioni 900 kwa pesa za Kitanzania. So hivyo tu. Baya zaidi ni kuwa utimamu wa akili zake haueleweki. Kuna muda anakuwa kama yupo sawa na kuna muda anakuwa haeleweki na kufanya mambo ambayo ni ya kustaajabisha. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kumhusisha Britney Spears, mwimbaji huyu wa kike ambaye miaka ya zamani alifanya vizuri. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get